Audio Jungle.
Ndugu yangu wanakuita nani?
Mimi naitwa Mohamed Swale Mohamed, ni mzaliwa hapa Watamu na niko na miaka 30 sasa hivi.
30 sahi.
Babangu mimi ako na miaka 60.
Pia na yeye ni mzaliwa hapa.
Ni mzaliwa wa hapa na tangu wao wazaliwe hizi nyumba unazoziona wazee wetu, tangu Watamu Bichi hajaota kuja kujenga Watamu. Wazee wetu tayari wako hapa, wameishi hapa na wamejenga hapa. La kusikitisha bwana, kuna mpaka makaburi yale pale, kuna watu wamezikwa zaidi ya miaka 150. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali iingilie hii maneno, maanake watoto wa Watamu, sisi Watamu ni sweet people. Tunataka amani, tunaomba amani, hatutaki tuje tukosane hapa mambo ya kuleta fujo. Kwa hivyo serikali iingilie, vijana na sisi tunawasikiza wao. Tumezaliwa hapa, wazee wetu wamezaliwa hapa. Asije mtu kwa miaka 8 sasa amenunua hapa mahali kupitia kwa banka aseme ni kwake ataka kutoa watu. Sisi tunaomba serikali iingilie hii maneno, watusaidie. Hawa watoto wote wamezaliwa hapa, na sisi ni wazazi pia, ni watoto na ni wazazi tumezaa tukiwa hapa hapa. Kwa hivyo sisi tunaomba Bwana CS Matiang'i aingilie hii maneno. Hatutaki kupigiwa simu na ma-CID kutoka Kilifi, kusumbuliwa, kwa kutishiwa maisha tuende Kilifi. Sasa hii ni wakati wa corona. Kilifi County imetangazwa kumepatikana mtu mmoja. Tukitoka sote tuende na Watamu yetu, hakuna corona. Anataka kutuletea corona. Hatuna haja ya kupelekwa mbio na mtu yoyote. Hapa ni kwetu, tumezaliwa hapa. Tunaomba serikali, Mheshimiwa Uhuru, ingilia hii maneno, sisi ni raia wako. Tunaomba uingilie na hatutaki.
Sasa leo tuambia wazee msingeni kanisani na msikitini na majumbani, twende wapi? Kwa hivi ni jambo mheshimiwa, ni lazima niangalie. Tuna wazee wagonjwa, kina mama wagonjwa, wagonjwa sukari wamezidi. Sasa mheshimiwa, kuna nyumba ile, twende kwanza umalize ndio mwisho ile nyeupe, uangalie imeandikwa nini na imesoma nini, ni mali ya na sanda yao. Lakini upate juu umesema nini? Tunafuata sheria, umesemaje? Very good. Kama huna permit.
Kuja kutuchukulia uvamizi. Hatutaki habari ya uvamizi.
Na labda nikuulize baba kwamba tumeonyesha ile area kule makabrini kule pia nasikia yeye pia akachukua kule.
Asema yote makaburini, kaburi hizi hapa, kaburi zile kule, asema kwake, lakini asema hatutaki kaburi, tunataka kula kwenye nyumba. Nyumba sisi tumekaa mafamili nyumba moja. Watoto ambao tumezaa wamejenga nyumba zao, wameoa.
Ni sawa sawa. Na kulingana na wewe babangu, umezaliwa hapa miaka ngapi?
Niko hapa 50 years.
Tunashukuru mbunge wetu wa eneo bunge la Kilifi North amekuja, ametuita kuja kutatua hili swala sugu la mambo ya ardhi kuhusu Watamu Beach, na tunataka kumpongeza, na hiyo ndio uongozi ambao sisi tunautaka. Ukisikia wananchi wanaonewa, unafika mara moja kutetea wananchi wako. Na pia vile vile tunataka sisi kama wananchi tunataka kutoa onyo kwa ofisa wa CID wa Kilifi, Bwana Adala, asijaribu kutisha wananchi. Yeye kama anataka kujua historia ya Watamu achukue vitabu vya Watamu Police Station, Malindi Police Station, aangalie history za watu wa Watamu. Sisi si watu wa kutishiwa, sisi hatuogopi, sisi ni watu wakarimu ambao tunaheshimu watu. Lakini ukianza kututisha, basi na sisi hatuwezi kukubali.
Haki zetu na tunajua kupigania ardhi yetu, kwa sababu ati CID anasema hivi, CID, how did CID come into land disputes? Kuanzia lini? Kwamba CID leo anaingilia, yeye ni surveyor. CID leo yeye ni mtu wa kugawanya mashamba. CID leo anajua haki ya mwenye shamba hili ni huyu na ambaye si wa shamba mwenye haki si huyu. Mimi nataka niwaambie kwamba police na CID, they should get off land issues hapa Kilifi. Waachie watu wataalam wa mambo ya ardhi, na kama mtu anaona kwamba ardhi yake amenyanyaswa na mtu, it's a civil case, waende wapi? Kotini.
Makofi jamaa.
Waende washtaki hawa watu. Hawa watu wetu tutawadefend, lakini si ati kutumia ala za kiserikali kama CID Kuintimidate watu ili wale watu watoke kwa ile ardhi na hawa wachukue. How do you get land title without a green card? Hiyo inafanyika wapi? Sasa mtu anasema ako na title ya ardhi, ukimwambia atoe title hatoi. Ukienda kule unafanya search unaona kwamba lakini hakuna green card. Unajua hii kitu ya Kilifi, hii registry kama hawa watu wa ardhi na waziri wa ardhi na PS wa ardhi kama hawatathibiti ule ukora unafanyika katika ile registry ya Kilifi, sisi tutaifunga ile registry kuhakikisha kwamba hakuna mambo yanafanyika.
Imeoza. Imeoza. Tutafanya demonstration sisi. Yeah.
Maanake ile inafanyika pale Kilifi ni ukora mtupu.
Ukora mtupu, ukora mtupu.
Ukienda pale leo ardhi ni yako, kesho ni ya mtu mwingine, kesho kutwa ukifanya search imebadilishwa mtu mwingine, na hakuna agreement, hakuna green cards, hakuna chochote. Kwa hiyo mimi nataka kuambia waziri wa ardhi ahakikishe kwamba registry ya Kilifi inafanyia watu wa Kilifi haki, na haki ya kwanza kuhakikisha amefanya ni kwamba hii ardhi ambayo watu wa Watamu wamekaa zaidi ya miaka 100 haiguswi na bwenyenye kwa sababu ako na pesa.
Makofi jamaa.
Sasa leo hivi hapa Watamu kuna tension kubwa kwamba kila mtu sasa anakaa akijihami, maanake anajua kesho kutwa bulldozer ije fanya nini, itakuja itavunja. Kila mtu anajihami. Sasa kama watu wanaishi kwa tension, watu wanaishi kwa wasiwasi mwingi, kwa sababu anajua kwamba kuna bwenyenye ambaye ameshikana na mapolisi, ameshikana na ma CID, ameshikana na watu wa ardhi.
Wasiwasi.
Sasa hawa hawana haki, wenye haki ni hao kwa sababu wako. Sasa hapa kumekuwa na tension na wasiwasi mwingi, na watu wanaishi wakijua kwamba lazima ajihami ili nchi yake ardhi yake isifanye nini, isichukuliwe. Tumeona hapa Watamu watu wamekuja hapa wakaiba ardhi na mwishowe kukawa na umwagikaji wa damu na watu wakapigana kwa sababu ya vipande vya nini, vya ardhi, kwa sababu na watu wakafa. Leo tunarudishiwa hayo maneno tena kuleta hiyo tension. Mimi nataka kusema watu wa Watamu ni watu wa amani, ni watu wapenda watu, ni watu wanapenda investors, ni sababu wanaishi na investors wengi hapa, lakini tusidharauliwe kwa ukarimu wetu. Ndio.
Mwenyezi Mungu akubariki na Mwenyezi wote mliokuja hapa, Mwenyezi Mungu awasaidie. Allahumma hadina fi man hadait wa barik lana fi ma hadait. Ya Rabbi, tunakuomba kula ajao na shari Mwenyezi Mungu aivunje yake dhamiri ya Rabbi. Kula ajao na shari Mwenyezi Mungu aivunje yake dhamiri ya Rabbi. Kiongozi wetu wote kina Ibrahim wangu na wanangu na ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awape moja kutusaidia ya Rabbi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa, sana baba.
Sawa, asante, asante. Haya, shukrani.
Karibu kwako.